Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baada. Jambo la kwanza twapenda kumwombea Mungu mzee wetu ambaye ametutangulia, ambaye ni Abdullah Ali Sheikh, ambaye yeye ndiye sababu ya wanafunzi hawa mnaowaona nyuma hapa kuweza kubaki katika msikiti kama huu, na wanafunzi wengine wakiwa wako ndani ya msikiti pale wanaendelea na durusi, wakaweza kubaki hapa na kupata elimu ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni jambo ambalo sisi twafaa tumshukuru na tumuombee Mungu, kwa sababu msingi wa Uislamu ni Qur'ani, na hawa wako hapa wanajifundisha kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La kusikitisha ni kuwa baada ya mzee wetu huyo kuenda mbele za haki, basi mambo yamekuwa tofauti, kwa vile kuwa yeye alikuwa akisimamia kwa hali na mali. Sasa kwa upande wa mali, alhamdulillah, upande wa hali watu wanajitahidi, watoto wake wanajitahidi, lakini kwa upande wa mali, kusema ukweli, mambo yamekuwa yani na taabu. Chakula imekuwa ni taabu. Kuna siku zinapita hapa wanafunzi kama hawa wanakosa chakula, hata katika kukisoma hiko kitabu cha Mwenyezi Mungu au kuhifadhi inakuwa taabu. Hili linalojulikana, ikisha kuwa mtu ana njaa basi hawezi kufanya jambo lolote, huwa ni kudhofika. Lakini kubwa zaidi ni kuwa msikiti huu tunaona hapa ni msikiti mdogo, lakini katika msikiti huu hapo hapo ndipo mahali ambapo watoto wetu hawa wanalala, kwa sababu ni watoto wa boarding, ni watoto wageni ambao wamekuja hapa kwa sababu kutafuta hiyo ilmu na kupata hayo maneno ya Mwenyezi Mungu kuyaweka katika vifua vao na ubongo zao. Kwa hivyo msikiti huu ndipo mahali ambapo ndipo wanaswali, ndipo mahali ambapo kwamba ndipo wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu au wanasomeshwa, na ndipo mahali ambapo pia wanalala. Kama mnavyoona katika video zetu, ni sehemu kwamba hata hapawezi kustahiki kwa ni mahali pa kulala. Pengine hata watu wa neema wakiona wanaweza kuja kutufungia, kwa sababu ni mahali pa dhiki sana. Kwa hivyo tuwaomba watazamaji wetu wapendwa, kama vile alivyoweza mzee wetu kulisimamia jambo kama hili, basi na sisi tusimameni imara, tuhakikishe tumeweza kuliendeleza jambo kama hili. Kwa hivyo tutawaomba watazamaji wetu wapendwa, tushikane mkono na tuweze kuchangia ili tuweze kujenga jengo ambalo kwamba litakuwa ni la madrasa iko kando, na jengo ambalo kwamba litakuwa ni la malazi liko kando. Jengo la malazi alhamdulillah, umsingi ushaanzishwa na wenyewe alhamdulillah, wameweza kuvuta hapa na pale na wameweza kulianzisha jengo la msingi la mahali pa kulala, na pia tutaka kuanzisha jengo la pili la madrasa, na hili litafanikiwa kupitia kudra ya Mwenyezi Mungu na kupitia mikono yenu ndugu zangu watazamaji. Na gharama ambayo kwamba ya kuweza kusimamisha majengo mawili kama hayo ni shilingi milioni 3,500,000. Hizo ni pesa ambazo kwamba zikipatikana, basi alhamdulillah kutakuwa hakuna tena watoto hawa au wanafunzi hawa kulala katika msikiti wala kujifundisha katika msikiti. Watakuwa wanajua wana madrasa kando mustakil ambayo kwamba imehusika na mambo ya kujifundisha Qur'ani, na watakuwa na mahali kando pa kulala, na msikiti kazi yake itakuwa ni ile ile kazi ambayo kwamba imeandaliwa. Kwa hivyo tuwaomba tusilidharau jambo kama hili, kwa sababu hawa ni watoto 40. Hawa mnaona hapa na wengine ambao kwamba wako kando kule. Watoto 40 hawa wakikihifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu, kesho wakawa ni maimamu, wakatapakaa katika kila sehemu. Kila imamu mmoja hapa atakwenda kufundisha zaidi ya watoto 100. Itakuwa ni faida kubwa hiyo imeingia katika ulimwengu huu kwa kupitia watoto hawa 40 peke yake. Wacha watoto wengine ambao kwamba wako njiani, ambao kwamba wataka kuja lakini hawawezi kuja kwa sababu ya kuwa hawana fees, na hawa twasema kuwa wanalipa fees, na ndio inaosukuma kupata hiko chakula, mara wapata mara wapati, lakini fees yenyewe ni ndogo na si wote wanaweza kulipa fees. Na hili nafikiri maustadhi wote na wasimamizi wa madarisi wote wanaelewa vizuri, hata huku mashambani, hata katika madrasa za town, watoto kulipa fees madrasa nzima inakuwa ni vigumu, na wanaolipa huwa wanalipa nusu. Ni baadhi, ni wachache ambao kwamba wanaweza kulipa fees ile ambayo kwamba imewekwa katika madrasa kama hiyo, tena kwa wakati wake. Ni huwa ni taabu, huwa ni bahati hiyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nimesimama hapa nikiwa na furaha kubwa sana, nikiona ile juhudi yenu katika Kutafuta neno la Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa sana, ambapo utakapoweka maneno ya Mwenyezi Mungu ndani ya kifua chako, basi huwa hino ni kheri zote baada hapo zinafuata. Kwa hivyo kule kutaka nyinyi kusoma Qur'ani ndio imetuleta sisi hapa, na imani kubwa sana ni yule atakayeona hino clip, kwa sababu ya juhudi yenu mukatupa mambo ya kipuuzi yote, mukataka kujua Mwenyezi Mungu azungumza nini ndani ya kitabu chake, ambapo mafanikio yote yako katika kukihami kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo imetupa moyo pakubwa sana kutoka tulikotoka sisi, ili kuja kuwaona nyinyi hapa katika hali zenu zilivyo, na insha Allah yule atakayeona hino klipu, basi insha Allah Mwenyezi Mungu atutilie taufiki ili katika jambo hili nyinyi mufaulu vijana. Mimi ambapo napenda kuwajulisha nyinyi hili jambo ambalo mumeshikilia nyinyi ni jambo kubwa sana. Pale utakaposhika wewe neno kamba ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'ani, waman yuslim wajhahu ila Allahi wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwati alwuthqa. Wewe utakaposhikilia neno la Mwenyezi Mungu, utakapotawakali kwa Mwenyezi Mungu, nyinyi mumeshika kamba madhubuti sana. Hino kamba haiwezi kukatika, na Mwenyezi Mungu atakuwa akiwahami siku zote, kwa sababu nyinyi mulimtafuta yeye, na yeye Mwenyezi Mungu atakuwa na nyinyi, kama alivyozungumza imamu wetu Abu Shuraim, kwa kuwa kama mwatafuta ndia ya haki, basi nyinyi mutakuwa ndiyo nyota, nyinyi ndio mutakuwa faraji ya wengine wote katika vijiji vyetu hapa, kufarijika kwa sababu ya nyinyi mulianzisha hili jambo. Kinyume cha hapo, kama hakuna Mungu ndani ya vifua vyenu, ni rahisi sana shetani kuja kuwashika. Mtu akala vitu akatumia uraibu fulani, akawa hajitambui tena yuko duniani au yuko akhira. Hiyo vitu ambavyo mambo ambayo tunayaona kule mijini, alhamdulillah, Mungu nyinyi amewahifadhi huku. Kwa hivyo juhudi ambayo mko nayo, sisi tunasema Kiswahili kama asiye na wake ana Mungu, tunaletwa na Mwenyezi Mungu hapa sisi kuja kuangalia hali yenu, na insha Allah mutakuwa katika himaya ya Mwenyezi Mungu, na kama vile alivyozungumza nyinyi, kesho muje mwaelimishe wale wote ambao watakuwa katika giza, nyinyi ndio mutakuwa sababu wa kuwatia kwenye mwangaza. Mimi nafurahi sana na nashukuru sana katika hino hali mulio mukaweza kustahimili katika kila anuai ya shida, ambapo hapa moyo mumeupa nguvu hali ya juu sana. Wewe unastahimili ukijua mimi nastahimili kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, katika kutafuta ilmu, katika kutafuta mwangaza wa Mwenyezi Mungu. Shukran, Mungu awajazi khairi, na insha Allah mutafaulu madamu nyinyi mumeshika kamba ya Mungu, kila kitu chenu kitakaa sawa. Mimi sina la zaidi isipokuwa nawaombea Mwenyezi Mungu ajalie mufaulu katika ndia hino ambayo mumeichagua, ndia ya haki ya kutaka kumjua Mwenyezi Mungu. Jazakumullah khairi, inshallah Mungu atakuwa na nyinyi pamoja.
Na tukumbuke ya kwamba tuko katika maeneo ya Mavueni katika kijiji cha
Mbogolo.
Mbogolo. Tuko katika kijiji cha Mbogolo. Kwa hivyo ni kijiji hiki hakiko town, sije labda wengine wakaona tuko town, bali tuko Mavueni, alafu ukiingia ndani huko ndo unafika kwenye kijiji hiki kinachoitwa Mbogolo.
Ni kama hali karibu sana na Kilifi hapa.
Ni mahali karibu na Kilifi. Kwa hivyo tujaribuni yani kulifanikisha jambo kama hili kama namna ya watu wengine, sinaje kuwataja Wakristo, lakini Wanafanya mambo makubwa kuwafanyia wafuasi wao, na wafuasi wao wanapata nguvu na wanapata hata hao watu wetu wanaingia kwao kwa sababu ya kufanyiziwa mambo kama haya. Kwa hivyo na sisi tujaribuni kulifanikisha hili jambo. Barakallahu fikum.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.